Programu ya msaada wa kupambana na ukimwi wa miaka 20 inayofadhiliwa na Marekani ambayo inasifiwa kwa kuokoa mamilioni ya maisha kote duniani huenda isiidhinishwe tena ikiwa wahafidhina na wanaharakati wanaopinga utoaji mimba watafanikiwa katika kampeni inayoendelea dhidi yake. Mpango wa dharura wa rais wa kukabiliana na ukimwi PEPFAR ulizinduliwa mwaka 2003 na rais wa wakati huo George W. Bush, na tangu wakati huo umetoa zaidi ya dola bilioni 110 kusaidia mapambano dhidi ya janga la ukimwi katika nchi zaidi ya 50 duniani kote. Umefanikiwa katika nchi za magharibi na kusini mwa jangwa la Sahara, ambapo inasaidia kutoa dawa za kurefusha maisha kwa zaidi ya watu milioni 25 ambao kwa sasa wanaishi na ugonjwa huo. Na hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni Nia Media. Kwa habari zaidi unaweza subscribe channel zetu bila kusahau follow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.